اللهم صل على محمد وآله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki adhim aliyotupatia, taufiki ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwa mujibu wa maneno ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwezi bora kuliko miezi mingine yote, lakini pia ni mwezi ambao tupo katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, kwamba ni mwezi ambao mmeitwa na mmealikwa katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dhifa hii tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuweze kuwa ni wageni ambao kama tunavyojua na kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao ni wageni wa Mwenyezi Mungu tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufik tuweze kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupaswa, ametutaka tuweze kuyatekeleza katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Katika mwezi huu na katika masiku haya, watukufu watazamaji, na kuomba na waombeni mwende muwe sambamba nami katika kufafanua baadhi ya hukumu ambazo zinafungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaporudi kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu anatueleza akisema, baada audhu billahi minash shaitani lainir rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa funga, funga ambayo ilikuwa imefaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo la mwezi mtukufu huu wa Ramadhan kama inavyotueleza aya hii ilikuwa ni kuwa watu wapate kuwa wacha Mungu, wapate kujifunza na kuchukua mafunzo ya kuweza kufikia ucha Mungu. Hivyo watukufu watazamaji, na kuombeni kuweni sambamba nami katika kipindi hichi ambacho kitakuja kwa anwani ya hukumu za funga mpaka hapo tutakapokuwa tumefikia tamati, na kuomba kuwa na mimi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ungana nami katika kipindi kijacho ambapo tutaanza kufafanua baadhi ya hukumu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.